Na kwingineko ni kwamba mkurugenzi mkuu na mwalimu mmoja wa shule ya Framer Junior Academy katika kaunti ya Kirinyaga wameshtakiwa kwa madai ya kumzuia mwanafunzi kufanya mtihani wa kitaifa darasa la nane KCPE. Wawili hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Kerugoya Alex Ithuku na kukanusha madai hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja. Awali, naibu kamishna wa kaunti hiyo Daniel Ndege alisema kwamba waliingilia kati na kuhakikisha kwamba mwanafunzi huyo anafanya mtihani huo.
The proprietor of Framer Junior School and Tinka had colluded with the center manager to deny one candidate a chance to sit for the exams. The excuse they were giving is that the candidate had not been attending school. That was the only excuse or reason they were giving. But we intervened in time and the candidate was able to sit for the exams. And so far, the investigations have been carried out.